Naam, kabla hatujaanza session ya leo kuhusu mahojiano ya kitabu, ningependa kueleza Abrar Consult ni kampuni gani. Na Abrar Consult ni kampuni inayojishughulisha na mafunzo ya kitaalamu na ushauri katika masuala ya kifedha ya Kiislamu na biashara zinazoandaliwa kwa msingi ya halali. Abrar Consult ipo Tanzania, Dar es Salaam pamoja na Kenya, Afrika, Nairobi. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia website yetu ya info@abrarconsult.co.ke. Naam. Session yetu ya leo ni mahojiano baina ya mimi pamoja na dada yetu Rehema aliyekisoma kitabu cha miamala ya kifedha ya Kiislamu. Naam, karibu sana Rehema.
Asante Fatma, nashukuru. Kwa jina naitwa Rehema kama alivyosema da Fatma, Rehema Bashir. Niko kwenye kitengo cha sales kwenye kampuni inaitwa Zumra Finance. Tunajihusisha na masuala ya Islamic Finance ambayo tuna mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa hiyo it's an honor for us na ilikuwa ni muhimu sana kwa kwetu kusoma hiki kitabu kwa sababu tuko kwenye hiyo system, tunataka kuendelea kujifunza na kuendelea kuboresha zaidi mikataba yetu. So nashukuru sana kwa haya mahojiano ili ni share kidogo ambacho tumeweza kujifunza kutoka hapa na nyie mjifunze pia, pia muhamasike kuendelea kwenda kujifunza, kununua I mean, na kuendelea kwenda kujifunza inshallah.
Naam, asante sana Rehema kwa introduction yako. Swali la kwanza ningependa kukuuliza ni kitu gani unapenda kuhusu kitabu hichi?
Ah, okay. So sisi kwa sababu nimeshasema hapo mwanzo kuwa tuko kwenye sekta ya Islamic finance. Kwa hiyo katika pitapita zetu Islamic finance ni pana sana. Tukisema miamala ya kifedha ya Kiislamu kuna mikataba mingi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo knowledge unakuta kila siku unahitaji knowledge mpya, kila siku ujifunze kitu kipya. Kwa hiyo nilivyopata hiki kitabu nilishukuru sana alhamdulillah, kwa sababu ni kitu ambacho naweza kila saa nikikwama sehemu na nafunua na kipitia naangalia hapa nimefanyaje, natakiwa nifanyeje. Kwa hiyo hicho ndo kilinivutia sana, kwa sababu mimi pia ni mpenzi sana wa kusoma vitabu. Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara, ukiwa unajifunza vitu vipya, inakusaidia pia kuboresha biashara yako na kuendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hiki inakuwa ni kama dictionary, kila saa nikikwama sehemu naangalia, na muda mwingi nakuwa nacho kwenye begi langu. Kwa hiyo kila nikikwama, nikiwa ofisini, yani hicho ndo kilinifurahisha zaidi kusema okay, I need this book ili niendelee kujifunza zaidi. Naam.
Naam, asante sana. Swali jingine ni kuwa mwezi uliopita kitabu kipya kinachoitwa Miamala ya Kifedha ya Kiislamu kilichapwa na kuanzwa kuuzwa. Je, wewe ni wa kwanza katika watu wa mwanzo kununua kitabu hichi? Je, unaweza kutueleza sababu gani zilizokufanya wewe kusukuma na kununua kitabu hichi?
Sababu ya msingi ya kwanza, tuseme tu sababu ya msingi ambayo ilinifanya mimi ninunue hiki kitabu ni kwamba mwandishi wa hiki kitabu ni mtu ambaye namsumbua sana, nauliza maswali, namuuliza maswali, hiki kikoje, hiki kinafanyaje. Kwa hiyo alivyozindua kitabu ilikuwa ni opportunity kwangu kwamba aya, sasa yale maswali yote nilikuwa nauliza nitayapata kwenye kitabu. Kwa hiyo yani sijui nielezeje. It was an opportunity for me kusema everything that I've ever asked iko kwenye hiki kitabu. So the earlier I get it, The better nitaacha kumsumbua na maswali ili na mimi niendelee kujifunza katika knowledge yake, kwa sababu mwandishi wa hiki kitabu kama ulivyoelezea mwanzo from Abrar Consult wanakuwaga na session fupi fupi kuhusu miamala ya Kiislamu. Kwa hiyo tangia niwajue nilikuwa na attend session zao, nauliza maswali, lakini sasa everything ambavyo wameanza kutrain, walianza kufanya different sessions zimekuwa zimeandikwa humu. Kwa hiyo ilikuwa ni very important for me to get this book ili I should be able to kuendeleza hiyo knowledge yangu ambayo nilikuwa naipata kwao kwenye hiki kitabu ambacho wamekiandika.
Naam, asante. Na kwa kukisoma kitabu hicho, je, umejifunza kitu gani au maoni yako ni kitu gani kuhusu kitabu hicho?
Okay, kwa kukisoma, kwa sababu unajua mimi nilivyoanza kufanya biashara kwenye hii sekta ya Islamic finance, kuna specific knowledge ambayo nilikuwa nahitaji mimi. Kwa hiyo muda wote nilikuwa niko based tu kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kina manufaa kwangu na biashara yangu ambayo nilikuwa nafanya muda huo. Sasa nimekisoma hiki kitabu, nimeangalia kuna yani mambo mengi mno ambayo nilikuwa siyajui, na kila nikisoma najiuliza, oh, okay, kwa hiyo hii naweza pia nikaiadi kwenye biashara yangu, kwa sababu Islamic finance ni pana, ina kama hapa inavyosema miamala ya kifedha ya Kiislamu, kuna miamala mingi ambayo ya fedha ya Kiislamu ambayo inatumika kwa sasa ambayo watu wengi hawaijui, mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kwenye biashara yetu tulikuwa tunafanya focus kwenye muamala mmoja tu ambao ni murabaha. Kwa ambao hawajui ni ile kununua bidhaa na kuuza katika sheria za Kiislamu. Na hiyo murabaha mimi ndo nilikuwa na focus nayo. Lakini nimeangalia hiki kitabu tangia nianze kukisoma, kuna miamala mingi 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 ambayo hata kama hatutaweza kuincorporate kila yoyote ile kwenye biashara yetu, lakini for knowledge sake imenisaidia sana kujua vitu vingi ambayo watu wengine wanafanya au na sisi baadaye tunaweza tukafanya. Kwa hiyo hicho ndo nimekigundua sana kwenye hii kitabu. Pia kuna miamala mingine ambayo mimi kama mimi nilikuwa najua tu ni halal, lakini nimeisoma humu nimegundua kuwa sio halal, na tulikuwa tunafanya tu kwa sababu tulikuwa hatuna knowledge zaidi na tulikuwa hatuna mwongozo. Na miamala hiyo nimeikuta humu pia ambayo imetuongoza kuwa hii miamala ambayo mlikuwa mnafanya ni haramu. Kwa hiyo sasa yani kwa mimi sasa nimegundua okay, hii miamala ni haramu, niachane nayo, na hii ndo halali, ndo tuendelee nayo, na hii ndo tuzidi kujifunza inshallah.
Naam, asante sana Rehema, that's very true. Hiyo ni kweli kabisa. Hata tunaweza kukiona kitabu ndo hichi, Miamala ya Kifedha ya Kiislamu, kilichoandikwa na Khalfan Abdallah Salim.
Yeah.
Naam, na wewe pia unacho, yes.
Yeah.
Okay. Tunaona hapa kwenye ukurasa yapo mengi yanayozungumziwa kama vile Rehema alivyotuhadisia ya kwamba ameona miamala mengi. Kuna mkataba wa kuuza kama vile murabaha, naam.
Naam.
Kuna kukodisha, ushirikiano, udhamini, rehani, wakala, juala, wadia na mengi mengineo. Hata mimi pia binafsi nilikuwa sijui kitu hiba ni kitu gani, lakini pindi nilipokipata hichi kitabu, nilipoweza kukisoma na kwa kufahamu, na lugha iliyotumika ni ya Kiswahili na maneno yalikuwa ni mepesi kabisa, yani inatufanya sisi uelewa uwe rahisi zaidi.
Naam.
Kwa hiyo nimeweza kuelewa kuwa hiba ni zawadi na yapo aina nyingi ya zawadi tumeelezwa katika hichi kitabu na masharti yake ni yapi.
Naam, naam.
Kwa hiyo tungehamasisha kuambia wenzetu wanunue kitabu hichi, na Dar es Salaam inapatikaniwa katika ofisi ya Mass Print ambayo ipo mtaa wa Arusha Ilala, na pia mnunuaji anaweza kukipata kitabu hichi maeneo ya Magomeni katika duka ya Ibn Hazm Bookshop, msikiti wa Kichangani.
Ndiyo, ndiyo.
Na waliopo Zanzibar pia hatukuwasahau, kitabu hichi kinapatikaniwa ofisi ya Ihsan Takaful Raha Leo. Na waliokuwepo katika mkoa wa Tanga, kitabu hichi kipo Safia Collection, barabara ya 14 Tanga. Naam, dada yetu Rehema, bado sijamaliza.
Naam, naam.
Naam, swali letu linalofuata ni kuwa je, umepata kuelewa kwa upana benki zetu za Kiislamu zinavyoendeshwa?
Naweza nikasema yes na hapana. Yes, kwa sababu kwamba zile basics nimezielewa. Kwa sababu unajua benki za Kiislamu it's very complex na kuna Waislamu wengi bado hatujaelewa zaidi zinavyo operate. Mimi alhamdulillah, katika kitabu hiki nimejifunza vitu ambavyo benki za Kiislamu zinahitaji kufanya, miamala yao ikoje, wanawekaje deposit, wanatoaje mikopo. Hizo the basics nimeweza kuzifahamu kupitia hiki kitabu, lakini pia kupitia kusoma huko kwa hiki kitabu nimekuwa na maswali mengi sana ambayo mengine yamejibiwa, mengine hayajajibiwa. Kwa hiyo ni ile tu tunaendelea kujifunza ili tuelewe zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kujifunza, nitaendelea kusoma, nitaendelea kuuliza maswali kwa aliyekiandika ili niendelee kuelewa zaidi.
Naam, okay. Ningependa kuambia ya kuwa tuko na WhatsApp group. Hii WhatsApp group tumeiunda kwa sababu ya hichi kitabu. Kwa hiyo tunafanyia wepesi wale ambao wamenunua hichi kitabu wakiwa na maswali yao waweze kuuliza maswali yao katika grupu hilo ili iwe wepesi kupata jawabu. Kwa insha Allah katika chat hapo tutaweka link ya WhatsApp group yetu, na insha Allah yeyote anayetaka kujiunga na kupata kitabu hicho itakuwa wepesi kwake.
Yeah, that's nice, mashallah.
Rehema, je, umejiunga katika WhatsApp group hiyo?
Mashallah. Hiyo WhatsApp group bado naona nitajiunga sasa kuanzia sasa hivi.
Okay, inshallah hamna tabu. Utajiunga katika WhatsApp group hiyo, katika swali lolote ambalo limekukwaza katika miamala ya kifedha, tafadhali weka swali lako hapo, na inshallah tutafanya juhudi zetu ili kupata jawabu sahihi.
Inshallah. Naam, inshallah.
Naam, swali linalofuata, je, umeweza kubadilisha maono yako ya awali juu ya benki za Kiislamu?
Yes, kwa kweli alhamdulillah, kwa sababu mwanzoni unajua mtu akisema benki za Kiislamu bado kulikuwa na tunaweza tukasemaje, yani ile doubt kusema okay, how do Islamic banks wanafanyaje biashara, because unajua it's not easy to understand kwa mtu ambaye anaangalia tu kutoka nje. Na mimi alhamdulillah, kwa sababu ya hiyo biashara yangu na kwa sababu nimeendelea kujifunza humu, nimeweza kujua okay, ni tofauti sana benki za Kiislamu zinavyofanya biashara na benki nyingine ambazo zipo ambazo sio za Kiislamu. Na pia humu kwenye kitabu nimejifunza kwa sababu ukiangalia hapa kwenye kuanzia page 234 mpaka page 246 wameongelea tu benki za Kiislamu na bima ya Kiislamu, na hiyo imenisaidia pia kuongeza knowledge kuhusu miamala yao, wateja wao. Kwa hiyo the more unasoma, kadri unavyoendelea kusoma na kujifunza ni kadri unavyoendelea kujua na kusema aha, okay, kumbe mimi nilikuwa naamini hivi na hivi ndo. Na uzuri wa hiki kitabu labda I didn't mention in the beginning ni kwamba kila miamala, kila nini contract, sijui ni mikataba yote iliyoandikwa humu ina ushahidi wake ambao umetoka either kwenye Quran au kwenye hadithi zetu za Mtume. Kwa hiyo it's not mtu tu kajitokeza tu kaandika tu kusema ametoa kwenye kichwa, lakini zina evidence. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kimenifurahisha sana, kwa sababu unajua Waislamu evidence ni must, ni muhimu sana, kwa sababu hatutakiwi tu Kuaccept kila kitu ambacho tunapewa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho it's very important for this book ni kwamba tumepewa evidence zote ili na wewe ukajiridhishe vizuri katika Qurani na hadithi zetu za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Naam, asante sana dada Rehema.
Naam.
Naam, kwa vile umekisoma kitabu hicho, tafadhali tupe mafunzo mawili ulioyapata
Ndio. Mafunzo mawili.
au uliojifunza. Naam.
So cha kwanza kulikuwa na sehemu ambayo kuna hapo niliweka karatasi nimetoka kidogo, dakika moja naangalia. Okay, najaribu kuangalia ile sehemu ambayo niliweka alama ili niongelee, lakini no problem. Ilikuwa ni kwamba kwa mfano sisi kwenye miamala yetu ambayo kama nilivyoeleza pale awali tunafanya kwenye sekta ya Islamic finance. Kwa hiyo sisi tuna focus sana na murabaha, lakini katika kitabu hiki nimejifunza kwamba murabaha sio tu kununua na kuuza bidhaa.
Naam.
Kuna process ambazo unatakiwa uzifuate ili huo murabaha wako uwe umekamilika. Kwa sababu pia kitu kingine ambacho naona wengi bado hatujajifunza ni kwamba kwenye hii miamala ya Kiislamu ambacho kinafanya iwe miamala ya Kiislamu ni mikataba yake, whether through wewe kama mteja au kama ni benki au through mtu na mtu binafsi. Kwa hiyo ile mikataba ambayo inapitishwa kwenye biashara dhidi ya wewe na mtu au benki na mtu ndo inaifanya ile miamala iwe ya Kiislamu. Kwa hiyo unakuta mtu anasema tu mimi nauza na kununua, lakini the process ambayo anaifuata sio yenyewe. Kwa hiyo ile inakuwa inakuingiza katika uharamu. Lakini hapa nimejifunza sana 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 mikataba yote ina mikataba yake ambayo lazima ifuatwe. Unakuta kwa mfano kwenye hii murabaha kuna wewe unafanyaje? Unafanya vitu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo alhamdulillah, nimejifunza hilo na ya nitaendelea kujifunza zaidi mikataba mingine inshallah.
Naam, inshallah. Asante sana. Naam, swali linalofuata.
Alafu kingine pia nilikuwa nataka niongeze hapo ni kwamba watu wengi bado hatuelewi kwamba kuna naomba dakika moja kwanza. I think this is very important to mention. Okay. Watu wengi utakuta tukiwa sisi wenyewe tunapata changamoto, watu wanatuambia saizi hamna benki za Kiislamu, sijui hamna SACCOS za Kiislamu au hamna insurance za Kiislamu, lakini kwenye hiki kitabu tumeelezea kuna hizi nini examples ambazo mtu unaweza ukaangalia. Kwa mfano kuna hii benki ya PBZ ambayo ina window inaitwa PBZ Class. Watu wengi hawajui labda. Kuna CRDB, siku hizi CRDB ina hii Islamic window inaitwa Albaraka Banking. Kuna Amana Bank, of course Amana Bank watu wengi ndio wanaijua. And then kuna KCB Bank ina window ya Islamic Finance inaitwa Sahil. Kwa hiyo hiki kitabu kimeeleza hizo zote ili mtu usiendelee kuwa na ile ya sintofahamu kusema jamani hakuna Islamic banking. Saizi wewe ukinunua hiki kitabu alafu ukasoma hizi benki alafu bado unaendelea kufanya banking na benki zingine, hamna mtu wa kumlaumu kwa sababu knowledge ipo na benki zilizotajwa za Kiislamu zimetajwa. Kwa hiyo yani hapo hamna hata excuse kwa kweli, alhamdulillah. Kwa hiyo hiyo pia nitaka niongelee kuwa ukinunua hichi kitabu utajua ni benki gani ambazo huwa unafanya nazo banking na inshallah zaidi kama kutakuwa na kitabu kingine wataendelea kuorodhesha zaidi hizo benki nyingine za Kiislamu in and out of Tanzania inshallah.
Naam, insha Allah. Asante sana Rehema. Na baada ya kusoma kitabu hicho, je, unaweza kumshauri mtu au yeyote, pengine rafiki au yeyote, ili aweze kukinunua kitabu hicho na yeye apate kuelimika?
Naam. Yes, absolutely. Kwa mfano mimi kuna watu ambao wananizunguka ambao bado hawaelewi kuhusu Islamic finance au miamala ya kifedha ya Kiislamu, bado hawaelewi. Na unakuta mtu kama mimi ambaye na bado ninasoma na kuwa labda siwi convincing enough kuwa convince wao kuendelea kusoma. Lakini kitabu kama hiki lazima mtu ashawishike, na pia kwa sababu kiko kwenye lugha ya Kiswahili na kwenye lugha ambayo inaeleweka, sio complicated, inakuwa ni rahisi mtu kuelewa zaidi. Kwa mfano mimi nina rafiki yangu, yani kila siku tulikuwa tunagombanaga, ananiambia mimi bado yani hujanishawishi. Kwa hiyo hiki kitabu kilivyotoka tu, yani nikamwambia, yani wewe usiponunua hiki kitabu tutagombana. Because nilikuwa najua mimi labda nimeshindwa. It's not a bad thing, labda mimi kueleza kwangu au labda ninavyotumia lugha au kwa sababu sisi ni marafiki, yani unielewi, lakini ukisikia kwa mtu mwingine na dalili katoa, there is evidence, itakuwa ni rahisi kwako kuelewa. Na alhamdulillah alikisoma na I believe bado anaendelea kujifunza na yeye atashawishika, ataendelea kuelewa zaidi inshallah. Kwa hiyo yes, I recommend to everyone, kila Muislamu asome hiki kitabu kwa sababu I think it's high time tuache ile ya kusema mimi sijui. Haujui wakati kuna a lot of books and this is one of them. Kwa hiyo hamna excuse yoyote. Labda wengine wanaweza kusema ah, kimeandikwa Kizungu hiki, hapana, kimeandikwa Kiswahili kabisa, lugha nzuri, lugha inayoeleweka. Kwa hiyo hamna excuses. Inshallah mimi namshauri kila mtu akisome hiki kitabu ili tuendelee kunufaika zaidi inshallah.
Naam, asante. Na jingine, je, uko na maoni gani kwa mwandishi kuhusu maudhui hii? Unampa pongezi kwa kitabu hichi?
Yes, alhamdulillah, mimi namshukuru, nampongeza pia kwa sababu hii sio kazi ndogo. Na kitabu chenyewe kwa kweli kilivyodesainiwa, kilivyoandikwa, namshukuru na nampongeza kwa sababu sio, it's not easy kuandika kitabu. Naelewa bado walikuwa wanafanya sessions kadhaa, lakini kuandika kitabu is not easy. Kwa hiyo mimi namshukuru, nampongeza kwa kuandika kitabu hiki kwa sababu kitaingia kwenye mikono ya watu wengi. Kitabu is easy, hata mimi saizi nimekinunua, wadogo zangu watasoma, inshallah wanangu watasoma. Ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo, na yeye kitaendelea kumpa sadaka tujaria inshallah.
Amin.
Kingine labda niseme itakuwa vizuri zaidi ukiwa na session nyingi nyingi kuelezea parts of every book, I mean every chapter, kwa kila chapter endelee kuelezea ili watu waendelee kuhamasika zaidi kuendelea kukisoma hiki kitabu inshallah.
Naam, insha Allah. Well, dada Rehema, tunakushukuru sana. Sasa tukiwa tunahitimisha, nini neno lako la mwisho ungependa kutuambia?
Ndio. Neno la mwisho kwa kweli ni kwamba kuna, sijui Kiswahili chake kinaitwaje, lakini ukiwa unasoma hiki kitabu there is that feeling you get, you're so inspired about the whole miamala ya Kiislamu na vyenyewe tunalindwa kama wafanyabiashara na vyenyewe tunatakiwa tuwalinde wenzetu tunaowauzia au tunaodeal nao kwenye biashara. Kwa hiyo nakuta ile tu the feeling kwamba Quran, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yani katika I don't know how it's, let me explain in English please and thank you.
No problem.
It's so inspiring ukiwa unasoma kitabu kama hiki ambacho kinazungumzia miamala ya Kiislamu to the point kwamba unaongeza ile knowledge yako ya Kiislamu, pia unaongeza ule inakuinspire kupenda sana zaidi dini yako, kwa sababu dini yetu ukianza kuangalia inatufundisha biashara, na mimi kama mpenda biashara, kwa hiyo naona kabisa yani niko kwenye njia sahihi. Kwa hiyo it's very inspiring.
Itakuhamasisha kuendelea kuijua dini yako na kuendelea kujua ni jinsi gani unaweza kunufaika katika biashara za Kiislamu ambazo yani ukiingia humo unaweza kujikuta unanufaika zaidi than kufanya hizo biashara nyingine ambazo hazifuati misingi ya Kiislamu. Yeah.
Naam, asante sana Rehema. Participants wetu, ningependa kuwajulisha ya Tanzania hitaji insha Allah, na kwa yeyote mwenye swali tafadhali kuwa free kutuuliza. Rehema, kwenye chat box hapo tumeweka link ya WhatsApp group, inshallah utajiunga hapo.
Hamna wenye maswali, wote tumeelewa.
Hamna mwenye swali? Okay, asante sana Rehema kwa muda wako. Tunakushukuru sana kwa hilo na shukran sana kwa wote waliojiunga katika session hii, na inshallah tutakuwa na more sessions na kisha kwa yeyote ambaye bado hajajinyakulia kitabu hichi, tafadhali huu ndo muda kabla hazijakuwa sold out. Thank you so much. Nawatakia siku njema ya kheri na baraka tele. Asanteni.
Amina. Asante Fatma.
Rehema.
Nimeona kama kuna swali. Ah, okay. Fatma, uko on mute, hatukusikii.
Oh, sorry. Na kaka yetu Yusuf anauliza ikiwa mtu anatamani kukipata lakini kwa sasa hana hela ya kununua, je, tunamshauri vipi? Naam, tunamshauri aweze kuhifadhi, for an instance, let's say maybe aweze kusave. Tuseme kitabu kinauzwa 18,000, kwa hiyo tungemshauri japo kwa siku aweze kusave 1,000 au 500 mpaka pale itakapofika 18,000 anaweza kuja kukinunua kitabu, na inshallah Mungu atamfanyia wepesi na kwa hilo atafanikiwa.
Inshallah, inshallah.
Naam, swali lolote jingine? Well, naona kwa sasa hamna tena swali.
Yeah.
Haya.
Aya, asante Fatma.
Okay, you're most welcome na wewe pia asante sana. Be blessed.